Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Bado niko nawe katika kipindi hiki cha usajili. Usikae mbali na chaneli yako ya YouTube ya Bongo One Media ili uendelee kupata taarifa zinazotoka hivi karibuni na hivi punde. Ili kuendelea kupata taarifa hizi ni kuhakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha alama ya kengele. Utaendelea kuwa kwanza kupata taarifa kwa wakati. Usipitwe na taarifa hata moja ukiwa umejiunga na Bongo One Media. Alafu tuambie katika kipindi hiki cha usajili, we uko timu ipi na una wish timu yako imsajili nani na imwache nani? We ni Yanga, tuambie mimi ni Yanga, we ni Simba, mimi ni Simba, we ni Azam, Mtibwa, hasa zile timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2022 2023, wewe ni timu ipi? Na kuelekea msimu wa 2023 2024, timu yako na ishauri iweze kumsajili nani ili waweze kuendeleza pale walipoishia au waboreshe pale ambapo waliweza kuishia. Ndio mambo makubwa ambayo yanaendelea. Na tuambie chama lako unalipenda kwa asilimia ngapi na unafuatia Bongo One Media ukiwa unapatikana maeneo gani? Ni kujuze taarifa zilizoko kwa sasa ambazo ni za moto kwelikweli, ni kuhusiana na wachezaji wanaokwenda kusajiliwa ndani ya timu ya Yanga. Mchezaji huyu ambaye nakutajia anawaniwa na timu tatu za hapa Tanzania, ni Yanga Sports Club, lakini pia Azam FC pamoja na Simba. Hizi ni timu tatu giant za Tanzania zinazomwania mchezaji huyu ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika mashindano ya kimataifa na ligi za ndani. Lakini kufuatana na machafuko yanayoendelea nchini Sudani, mchezaji huyu amepumzika kidogo na huenda akauvunja mkataba, lakini timu yake ikiwa haitaki kumuuza moja kwa moja mchezaji huyu kulingana na uwezo alionao mchezaji huyu mwenye uraia wa Kongo, ila timu ya Al Hilal ikihitaji kumtoa sehemu yoyote kwa mkopo ili kuendelea kutunza kiwango chake, ili mambo yakikaa vizuri na ligi ikaendelea, basi mchezaji huyo aweze kurejea ndani ya club. Sasa taarifa kuhusiana na Yanga kutaka kuzipindua Simba na Azam katika usajili wake iko kama ifuatavyo. Breaking. Makubaliano baina ya klabu ya Yanga na kiungo mshambuliaji wa Al Hilal Makabi Lilepo yamefikiwa na kinachosubiriwa ni uongozi wa klabu hiyo kuketi tena na kupitisha tena ofa ya wananchi. Yanga Sports Club wanamtaka kwa uhamisho wa moja kwa moja, wakati Al Hilal wao wanamtaka kumtoa kwa mkopo wa miezi 6. Yanga wanamtaka msajili moja kwa moja, Al Hilal wao wanataka wamtoe kwa mkopo wa miezi 6 kama nilivyokuambia mwanzoni. Leo siku ya Alhamis, uongozi wa klabu ya Al Hilal utakutana na kuyapitia huku kukiwa na uwezekano mkubwa wa kutua Yanga. Makabi mwenyewe anavutiwa zaidi na kutua Yanga ili afanye kazi na wakongomani wenzake akina Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala Litombo, Joel Marisa Mtambala na wengineo. Nadhani ni taarifa inayofahamika kwamba Makabi Lilepo ni mchezaji mzuri. Sasa Yanga wanamhitaji, Simba wanamhitaji, lakini pia na Azam wanamhitaji. Mwenye kete kubwa ndiye ataweza kuchukua saini ya mchezaji huyu. Katika post hiyo ziko comment mbalimbali, basi nami napitia baadhi ya comment tujue kinachoendelea. Anaitwa Helman Julius Sita anasema hivi: vita ni vita mura, ndiyo maana nilizaliwa mwananchi na sijuti club ina full of surprises. Anaitwa Lila Ku Grace anasema hivi, tusubiri tuone. Anaitwa Dickson Simba 56 anasema hivi, kwa hiyo Wakongo ndo wanampeleka Yanga, haya haendi Yanga anakuja Simba kula chuma hicho. Anaitwa Helman Julius anasema hivi, wakimpata huyo watafute na namba 10 matata sana. Namuona kidogo anamkataa Aziz Ki kwamba wakimpata Makabi Lilepo basi wamtafute na namba 10 ambaye ni matata zaidi. Ndo anavyosema hivyo. Anaitwa Eriza Juliet 4 anasema hivi, huyu sio kiungo kuanzia hapo, huyu sio kiungo. Yes, huyu ni winga kama ambavyo ulikuwa hujui au unajua. Anaitwa Mgamwali Bila anasema hivi, wakamchukue tu kwani Aziz Ki yuko wapi? Okay, anaitwa Mbunge 12 anasema hivi, nani aliyekupa wewe hizo taarifa za kutoka Sudan? Huu uongo wako. Ipo siku utakuja kuchubuliwa hicho. Naona kidogo ameandika maneno ambayo ni ndivyo sivyo, lakini taarifa za kuaminika ndo hizo kutoka Van for Sports Instagram kuhusiana na Makabi Lilepo kujiunga na timu ya Yanga. Usajili huu pia ni usajili mkubwa, ngoja tuone utafanikiwa vipi na mambo yatakwenda vipi. Kaa na Bongo One Media karibu ili uendelee kupata taarifa za usajili zinazoendelea kwa sasa.